SimuYaMarehemu, hadithi ya kutisha na ya kusisimua. Je, unawezaje kukosa simulizi hii yenye visa na mikasa? Wewe kama ni mfuatiliaji mpya wa simulizi hii, nikukumbushe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele, kisha like, share na comment. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukaianze simulizi hii. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Dadi, na hii ni TAMUUSTORY. Kulikuwa na giza zito lililotanda kijiji cha Mwandiga. Usiku ule upepo ulikuwa mkali sana kiasi cha kuzima taa ndogo zilizokuwa zikiwaka kando kando ya nyumba za udongo. Ndani ya kijiji hicho kulikuwa na huzuni kubwa. Kijana mmoja maarufu kwa jina la Kelvin alikuwa amefariki kwa ajali mbaya ya pikipiki. Kelvin alikuwa kijana mchangamfu sana, mwenye marafiki wengi, lakini kifo chake kilikuja ghafla, kana kwamba aling'olewa na upepo kabla ya wakati wake. Wakati wa mazishi, mama yake aliangua kilio kilichowagusa kila mtu. Rafiki zake walibeba jeneza kwa machozi ya huzuni. Lakini jambo moja lililoacha mshangao ni kwamba kaburini, ndugu walipochunguza vitu alivyokuwa amebaki navyo Kelvin, waligundua simu yake haikupatikana. Labda ilianguka kwenye ile ajali, wengine walisema, lakini rafiki zake waliapa kuwa waliona simu hiyo ikishikiliwa na wauguzi hospitalini. Ilitoweka kwa njia ya ajabu. Siku tatu baada ya mazishi, rafiki wa karibu wa Kelvin aitwaye Moses alikuwa amelala chumbani kwake. Usiku wa manane, simu yake ililia kwa mlio wa ajabu. Alipoiangalia, macho yake yalibaki yameganda. Namba iliyokuwa ikimpigia ilikuwa ni ya Kelvin. Moses alitetemeka mikono, jasho likimtoka. Labda ni mzaha huu, alijiambia, lakini mlio wa simu haukuchoka. Kwa hofu na shauku, aliamua kupokea simu ile. Halo, kulikuwa na ukimya kwa sekunde chache, kisha sauti nzito yenye ukakasi ilisikika. Kwa nini mliniacha gizani? Moses alirusha simu kitandani na kukimbia nje. Alikaa kibarazani kwa usiku mzima huku akitetemeka. Asubuhi alijaribu kuipiga tena ile namba.
The number you are trying to reach is currently unavailable.
Wiki iliyofuata, rafiki mwingine wa Kelvin aitwaye Nuru alipokea ujumbe mfupi kwenye simu yake. Ulikuwa ni ujumbe wa kawaida wa maandishi, lakini uliandikwa, nipo hapa, mnanisahau haraka, msiponijali nitawafuata mmoja baada ya mwingine. Kilichotisha zaidi ni kwamba ujumbe huo ulitumwa saa 3 kamili usiku na namba iliyotumika kutuma ujumbe huo ni ile ile ya Kelvin. Wote walipatwa na hofu, walijaribu kufuta meseji, lakini kila walipojaribu kufuta meseji ilijitokeza tena. Wazee wa kijiji walipoanza kusikia tetesi, walisema si jambo la kawaida hili, kuna roho haijapumzika, simu yake imeshikwa na nguvu za giza. Lakini kwa upande mwingine, Moses alianza kuchunguza mazingira ya ajali ya Kelvin. Aligundua kitu cha kutisha zaidi. Kwenye eneo la ajali kulikuwa na damu iliyokauka, lakini pia michoro na alama zisizoeleweka sakafuni. Kiukweli haikuwa ni ajali ya kawaida kabisa. Wengine walianza kuamini kwamba Kelvin hakuondoka kama mtu wa kawaida, labda alihusishwa na siri nzito, na sasa simu yake ilikuwa daraja kati ya ulimwengu wa wafu na walio hai. Rafiki zake walipozidi kuogopa, walimwendea mchungaji wa kijiji. Mchungaji alishauri waende kaburini kumwombea Kelvin. Usiku mmoja waliamua kufanya hivyo. Walipofika kaburini, walishangaa kuona taa ya simu ikiwaka ndani ya udongo. Mlio wa simu ulisikika chini ya ardhi. Moses alianguka chini na kuzimia. Nuru alilia kwa sauti, wengine walikimbia kwa hofu, lakini simu iliendelea kulia kwa muda mrefu, kana kwamba Kelvin alikuwa anajaribu kutoka kaburini. Kuanzia siku hiyo, mambo mabaya yalianza kutokea kijijini. Watu walipokea simu usiku, lakini waliposikia kulikuwa na sauti ya mtu akikohoa damu, na wengine walipokea meseji zenye maneno yakisema, mara yako inakuja, na maanisha zamu yako inakuja. Mbaya zaidi, rafiki watatu wa Kelvin aitwaye Hamisi alipatikana amekufa kitandani kwake, na simu yake meseji ya mwisho ilionekana kutoka kwa Kelvin. Baada ya kifo cha Hamisi, kijiji kizima kilitetemeka kwa hofu. Hakuna mtu aliyethubutu kubaki peke yake usiku. Wengine walizima simu zao au hata kuzificha kabisa, lakini haikusaidia. Mara kwa mara waliposikia mlio wa simu, waligundua unatoka kwenye nyumba zisizo na simu. Ni kana kwamba sauti hiyo ilikuwa ikiwatafuta mmoja mmoja. Moses alianza kuamini kwamba kifo cha Kelvin kilikuwa na siri kubwa. Akaamua kupeleleza zaidi kwa kwenda nyumbani kwa marehemu. Ndani ya nyumba ya Kelvin kulikuwa na chumba kidogo kilichofungwa. Mama yake alisema Kelvin hakuwahi kumruhusu mtu kuingia mle ndani. Kwa shinikizo, waliamua kuvunja kufuli na kuingia Ndani walikuta sanduku la mbao lililojaa maandiko ya ajabu na daftari lililokuwa na michoro ya alama za giza. Daftari lilikuwa limeandikwa kwa maandiko makubwa, simu yangu ndiyo daraja, kupitia kifo nitakuwa hai milele. Moses na Nuru walitetemeka waliposoma maneno hayo. Ilikuwa dhahiri kwamba Kelvin alikuwa amejiingiza kwenye uchawi. Simu yake ilikuwa chombo cha mawasiliano kati ya ulimwengu huu na ulimwengu wa wafu. Usiku uliofuata, Moses alipigiwa simu tena. Alipoipokea, alisikia sauti ya Kelvin ikisema, mliobaki ni wachache sasa, nitawachukua mmoja baada ya mwingine, lakini wewe Moses hautanikimbia. Wewe ndiye niliyekuwa nakutaka tangu mwanzo. Moses alijaribu kupiga dua na kuzima simu, lakini kila mara alipoiwasha tena aliona video mpya. Ilikuwa ni video ya mazishi yao, yeye na Nuru wakiwa ndani ya jeneza. Wakiwa wamekata tamaa, walimwendea Babu Sefu, mzee aliyekuwa anajulikana kwa hekima na tabia za kienyeji. Babu Sefu aliwaambia, Kelvin hakuwa kijana wa kawaida, alijiingiza kwenye makubaliano mabaya, roho yake haikuenda kwa amani. Simu yake ndiyo kifungo chake na ulimwengu huu. Ili kuivunja laana, lazima ile simu ipatikane na ichomwe kwa moto wa usiku wa manane, sambamba na damu ya jogoo mweusi. Lakini tatizo kubwa ni kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa akijua simu ya Kelvin ilipo. Wakiwa wamechanganyikiwa na wakiwa hawana cha kufanya, Nuru alipokea ujumbe mpya usiku ule. Uliandikwa kwamba mnaitaka simu yangu, njooni kaburini saa 6 usiku, nitawasubiri. Ulionekana ni kama mtego, lakini hawakuwa na njia nyingine, wakaamua kwenda. Usiku wa manane, Moses, Nuru na Babu Sefu walifika kaburini wakiwa na tochi na jogoo mweusi. Walipolisogelea kaburi, waliona udongo wa kaburi la Kelvin ukitetemeka. Ghafla, simu ikachomoza juu ya udongo, ikiwaka taa yake nyekundu. Nuru alitaka kuichukua haraka, lakini kabla hajafanya hivyo, kivuli cha Kelvin kilijitokeza, macho yake yakimetameta kama moto. Simu hii ni yangu, haitaondoka hapa. Ninyi mmenisaliti na sasa mtajiunga nami. Moses alitetemeka, lakini Babu Sefu alianza kusoma maneno ya kufunga huku akinyunyuzia damu ya jogoo juu ya simu. Mara ghafla upepo mkali ulivuma, kaburi likafunguka na mikono meupe ya mizimu ikajitokeza. Moses na Nuru walikimbia huku na huku wakijaribu kuokoa maisha yao, lakini kila walipojaribu kutoka kaburini walijikuta wanarudi pale pale. Ni kama walikuwa wamefungwa kwenye duara la giza. Kelvin alicheka. Niliahidi nitakuwa hai milele kupitia simu yangu, hamna cha kuniua. Lakini Babu Sefu alishikilia simu ile kwa nguvu na kuirusha kwenye moto waliokuwa wameuandaa. Moto ulipoanza kuiteketeza, sauti ya Kelvin ilipiga kelele kali, hapana, hiyo ndiyo roho yangu! Simu ililipuka kwa kishindo na moshi mweusi mzito ulitanda hewani. Baada ya moshi kutoweka, kaburi la Kelvin lilizama na kufunikwa na udongo lenyewe. Kivuli chake kilipotea. Usiku ule walirudi kimya na upepo ukapungua. Moses na Nuru walipumua kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingine za hofu, lakini Babu Sefu aliwaonya, laana kama hizi hazifi, zinapumzika tu. Simu hii ilikuwa daraja, lakini roho ya Kelvin bado inazunguka. Kizazi kingine kitakumbana nayo tena. Miaka 5 iliyopita, kijiji cha Mwandiga kilirudi utulivu. Moses na Nuru walijaribu kusahau yaliyotokea, lakini usiku mmoja, mtoto mdogo wa jirani alipata simu ya zamani akicheza karibu na mto. Simu hiyo ilikuwa imeungua kwa sehemu, lakini bado iliweza kuwashwa, na alipoifungua meseji moja tu ilikuwa imebaki ndani: sijamaliza, nipo hapa hapa bado. Hitimisho. Na hivyo simulizi la simu ya marehemu likawa ni sehemu ya hofu ya kijiji. Wengine walidhani ni hadithi tu za kubuni, lakini wale waliokuwa mashahidi waliujua ukweli, kwa sababu kila mara upepo unapovuma usiku, kijiji husema kengele ya simu isiyoonekana husikika ikilia kwa mbali. Na huu ni mwisho wa hadithi hii ya kutisha na kusisimua. Hii ni TAMUUSTORY. Enjoy.